Spika wa Jamhuri ya Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Mohamed Bakar Qalibaf, ameapa kwamba Irani italipiza kisasi kwa watoto wote ambao waliouawa wasiokuwa na hatia, na hili ni kufuatia shambulio lililotekelezwa na Israel pamoja na Marekani kama sehemu ya alichodai ni uchokozi mpya dhidi ya utawala wa Iran. Spika huyo wa Bunge la Jamhuri ya Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Mohamed Bakar Qalibaf, aliweza kuungana pamoja na familia zilizoathirika na kupoteza wapendwa wao, na huku akisisitiza kwamba watu wa Irani hawawezi kupumzika hadi damu ya watoto wao wasio na hatia ilipizwe kisasi. Aidha, Qalibaf aliweza kusema kwamba maadamu hawa akina mama wenye fahari na wanawake wenye nyoyo za simba wa Irani wangali hai, njia ya Shahid Imam wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei itashinda mvamizi, mhaini au msaliti yeyote wa nchi hiyo, alisema Qalibaf. Mnamo siku ya Jumanne asubuhi, wakazi wa mji wa Minab waliweza kuingia barabarani kama sehemu ya kuomboleza vifo vya watoto wao wapendwa walioweza kupoteza maisha katika shambulio lililotekelezwa pamoja na Marekani na Israel, na huku waombolezaji hao wakiwa wameshikilia majeneza madogo na picha za wapendwa wao ambao waliweza kupoteza maisha kabla ya kufanyiwa shughuli ya mazishi. Mzozo baina ya Marekani, Iran pamoja na Israeli umeonyesha athari kubwa kwa pande zote, si tu katika kupoteza maisha bali hata mdororo wa uchumi kutokana na shughuli mbalimbali za operesheni zinazoendeshwa kwa kila upande kuathiri mzunguko wa kiuchumi na shughuli zote za jamii ndani ya Mashariki ya Kati.